Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amemteua Monsinyo Lubomir Welnitz, mtawa wa shirika la Opera di Gesù Sommo Sacerdote kutoka nchini Slovakia kuwa mshereheshaji wa ibada za kipapa. Kabla ya uteuzi huu, Monsinyo Lubomir alikuwa ni afisa mwandamizi wa idara ya toba ya kitume. Monsinyo Lubomir alizaliwa kunako mwaka 1977 na amebahatika kupata shahada ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha kipapa cha Mtakatifu Toma wa Aquino maarufu kama Angelicum. Amewahi pia kuwa mshereheshaji wa ibada za kipapa wakati wa maadhimisho ya siku ya maskini duniani kwa mwaka 2019. Ofisi ya mshereheshaji wa ibada za kipapa kwa sasa inaongozwa na Monsinyo Guido Marini. Idara ya mshereheshaji wa ibada za kipapa ilianzishwa kunako mwaka 1988 na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika katiba ya kitume ya Pastor Bonus, yaani mchungaji mwema. Washereheshaji wa ibada za kipapa ni wahudumu wanaomsaidia Khalifa wa Mtakatifu Petro kuadhimisha liturujia mbalimbali za kanisa. Ni msaada mkubwa kwa makardinali katika matukio maalumu ya kanisa. Kwa mfano, wakati wa uchaguzi wa Khalifa wa Mtakatifu Petro, makardinali wanaposimikwa kwenye makanisa yao ya huduma au wakati wa liturujia mbalimbali za kanisa wanazoziadhimisha kwa niaba ya Baba Mtakatifu.